Nataka tuangalie sasa hivi hasa mambo ya social media kwa upande wa gospel music kule Congo. Waimbaji wananufaika vipi na social media, YouTube na digital platforms mbalimbali kwenye kuuza muziki wa gospel?
Hiyo ni shida kabisa. Kwetu Kongo tunatumikia zaidi YouTube, Instagram, Facebook, tunatumikia hiyo kabisa. Zingine
Nataka kufahamu pia Mama Annie, unapokuwa nyumbani kama wewe ni mke wa moja kati ya waheshimiwa wakubwa pale Kongo, kama mama unawezaje kugawa majukumu yako ya familia? Na najua waheshimiwa mara nyingi hawakai sana nyumbani, wanasafiri, lakini kama mama unawezaje kujigawa majukumu yako nyumbani pamoja na majukumu ya nyumbani lakini pia na shughuli zako nyingine?
Shida kabisa, kwa maana nina kazi nyingi sana, lakini kama uko mama wa nyumba, kazi hata iwe nyingi kabisa utaiona kama kidogo. Najitahidi kabisa, kwa maana naamka nyumbani hata kama nina watu wa kazi wengi, lakini kama mama naamka natengeneza mume wangu asubuhi sana. Asubuhi sana anatumia chakula, anaenda kazini. Na mimi nabakia hapo najitengeneza, natengeneza vitu vyote nyumbani, namwambia kama mtu wa kazi, baba atakula leo hivi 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 hivi, natengeneza. Kisha kutengeneza, watoto waenda shule na mimi naondoka. Naenda kazini kwangu, natoka kwenye kazini, nafaa kule kama saa 4 5, naondoka naenda kazini nyingine. Nafanya huko kama saa 4, sasa wengine wananipigia simu, natumika kazi nyingine Lubumbashi na makazi mengi sana, naendelea kugérer.
Sawa. Nimeona umefanya collaboration na Michel Bakenda, Jose Nzita na Paul Bakenda na wengine. Nataka uwazungumzie hawa waimbaji kwa namna ambavyo umefanya nao kazi. Juzi juzi tu hapa tulikuwa na Michel Bakenda hapa Tanzania. Hawa waimbaji wa muziki wa Injili ambao umefanya nao collab, kwako personally unapenda kuwazungumzia nini?
Mimi ile taweza kuzungumza, Jose Nzita ni mtu mzuri sana. Ni mwombaji kabisa. Kama unaona nampenda mtu, maanake anamjua Mungu. Kwa maana mimi siwezi kupenda mtu kama asimjue Mungu. Sasa tuna njia moja. Jose Nzita anampenda Mungu na anamtumikia Mungu kabisa kabisa. Ndio pale nipendelea kabisa tutumike naye na tunatumika naye mzuri. Ni mtoto wa nyumbani kabisa, anakuja nyumbani, tuko vizuri sana. Michel Bakenda ni mtoto kabisa wa nyumbani. Wote watoto wa nyumbani, nawapenda sana.
So far una album ngapi ambazo umeshatoa?
Nishatoa album 3. Natoa 3 kwa maana kutoa kwangu nafaka natoa tafanya siku nyingi ajili nitoe ingine. Sasa ya ine hii iko natoka pa sasa. Ndio.
Okay. Inatoka mwaka huu kabla hujamalizika au next year?
Hapana, itatoka mwaka ijayo 2022.
Okay. Inaitwaje?
Inaitwa yeye ni wangu na mimi ni wake.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo itatoka mwakani hiyo album.
Itatoka mwaka wa 2022 mwezi wa 4.
Okay, sawa. Na kabla mwaka huu haujaisha 2021, jambo gani ambalo unalo hapo mbele miezi hii miwili?
Ndio. Miezi miwili ninatengeneza tu album. Kama namaliza album basi narudia nyumbani nakaa, lakini nitasafiri kidogo tenda Swiss. Kama narudi Swiss basi nakaa nyumbani kuongoja nitoe album. Ndio.
Okay.
Nimeona uko na foundation.
Ndio.
Yeah, inafanya kazi gani?
Fondation yangu Femme Missionnaire inafundisha bamama zaidi bamama ya ndoa. Unajua katika ndoa kama mwanamke hana nguvu zaidi, kwa maana banasema mwanamke njo fondation, msingi wa nyumba. Kama mama una nguvu nyumba, kama msingi wa nyumba uko nguvu, nyumba itanguka. Sasa nakuwa nafundisha wamama wajue kuchunga mandoa zao, wajue kuchunga watoto ajili kesho watoto njoo maisha yetu. Na kisha zaidi nasaidia maskini zaidi. Zaidi maskini na watoto wa yatima. Nawasaidia sana na wachunga kabisa.
Okay. Una ushauri gani kwa wakina baba kuhusiana na ndoa zao, lakini pia kuhusiana na familia zao, watoto na kadhalika? Wakina baba ambao wanakutazama sasa hivi Afrika kupitia Pazia TV, ungependa kuambia nini kama ambaye umekuwa ukitoa elimu kwa wakina mama na watoto yatima na kadhalika? Yeah.
Ndio. Ile taweza kuongea ajili ya wababa wawe na mapendo, kupenda wake zao, kupenda watoto wao. Kwa maana kama unampenda mke wako, familia yako itakuwa mzuri sana. Itakuwa familia moja mzuri sana. Sasa kama wewe baba haujitoe kwenye familia, hiyo familia inakufa. Hata kama nafundisha wamama, haiko paka wamama ndio wabaya, hapana. Na wababa ni wabaya. Wako wanasamee watoto wanaenda, wanasamee wake zao wanaenda, lakini hawajui kama mke ana lazima kuona mume wake, watoto wana lazima ya baba. Lakini nashauri wa baba, baba ba responsable, inabidi zaidi baika nyumbani kufuatilia maisha ya watoto, kufuatilia maisha ya wake zao. Hiyo tu.
Okay. Watanzania wanakupata vipi kwenye social media ili waweze kusikiliza na kutazama nyimbo zako?
Kama wanataka kunipata kabisa, wanaingia kwenye YouTube, wanaingia Instagram, Facebook, watanikuta kabisa. Mama Annie Numbi Ngoy, watanipata.
Ukiacha kuimba, kitu gani kingine ambacho unakipenda sana? Starehe yako ni nini? Kuogelea, kuruka kamba, kucheza,
Mimi zaidi kwake vitu ya kurukaruka hiyo ya kucheza cheza. Mimi kama siimbe niko na ubiri, niko mhubiri. Niko mhubiri zaidi, mimi natengeneza makazi tu ya Mungu. Kama siimbe pale mimi natengeneza mahubiri. Kwa maana nafanya zaidi ma convention, sijui Mswahili, convention ya ba mama,
matamasha, concert,
matamasha ya ba mama. Hapana concert. Tamasha,
seminar, conference, mikutano.
ya ba mama zaidi. Mikutano, voilà, mikutano ya ba mama ndio ile mimi nafanya zaidi. Mimi nakuwa busy zaidi kwa Mungu.
Unazungumziaje kama mhubiri pia? Unazungumziaje wahubiri wanaochipukia sasa hivi? Wana deriva lile neno la Mungu kweli, au tunaweza kusema wanachakachua, wanachanganya changanya?
Ndio. Asante. Taweza kuongelea zaidi wahubiri. Kwa mimi peke yangu vile najua niko na nakwaka na huzuni kidogo, kwa maana nasemaka kwa nini abaongelee kuacha zambi. Wengi wanaongelea paka utaenda Ulaya, utapata pesa, utafanya hivi. Kwani nikifata vizuri, wewe uko na zambi na Roho Mtakatifu anaikaa fasi iko mali takatifu. Sasa baraka itakuwa kuchafu baba. Inabidi kwanza kuhubiri watu waokoke, wamfuate Yesu. Takupatia hadithi moja. Wakati siaokoka vizuri, nakutana na watumishi wengi sana. Weko paka, dada utabarikiwa, dada wewe utenda Ulaya, dada wewe utafanya hivi. Siku moja ikanipatia uchungu zaidi, nikakaa nasema, oh, sasa mabaya yangu hawaone, wanaona paka baraka.
Nikaamua peke yangu, nikasema hapana, inabidi niamini ukweli kabisa. Na ni kweli nikampokea Yesu. Haiko mtu alinihubiri ya kwamba pokea Yesu, no, no, no. Niliona watu wengi hawahubiri tena kupokea Yesu, kubadilika. Ile taweza kuambia wahubiri, samahani, nahubiri watu kwa maana wakaone ufalme wa mbinguni. Tusipoteze watu, tusipoteze watu. Hiyo hapana, tusipoteze watu. Tuambie njia ya ukweli ni Yesu Kristo. Hiyo tu.
Alright, anaitwa Mama Annie Numbi Ngoy kutoka DRC Congo, Kinshasa pale, si ndio? Sawa. Tukiwa tunamalizia hapa, kuna wasichana ambao wakikutazama pengine kule DRC Congo sana sana wanakuona kama role model kwao, na tena mke wa mheshimiwa, pengine kuna binti naye angetamani kuja kuwa mke wa mheshimiwa. Na kwa upande wako, binti mwenye ndoto kama hiyo ambaye anatamani one day awe kama Mama Annie, nini unaweza kumwambia binti huyu?
Kama anataka kuwa kama Mama Annie, ya lazima kumpenda Mungu, kwa maana mimi nampenda Mungu zaidi na mume wangu pia nampenda Mungu. Kama tu kanisani mume wangu anaimba, isipokuwa ni mkubwa, lakini mbele ya Mungu anavua vyote, anabakia kama mtoto. Inabidi tu kumpenda Mungu na Mungu atakunyanyua. Ndio.
Nashukuru sana na asante sana.
Asante.
Karibu tena Dar es Salaam, Tanzania.
Asante. Nawapenda.
Tuache na short chorus mojawapo kutoka kwa Mama Annie. Yes.
Ndio Mama Annie.
Nataka nizungumze hivi. Mama Annie.
Hiyo kwetu tunaita Mama Annie. Huku Mama Annie. Ndio. Nilikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu kaniokoa, kanifanya kiumbe kipya, na leo hii ninamwabudu. Nilikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu kaniokoa, kanifanya kiumbe kipya, na leo hii ninamwabudu. Yesu, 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 asante kwa kuniokoa. Yesu, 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 asante kwa kuniokoa. Watu watasema sema ajili ya wokovu wangu, lakini mimi najua Yesu ameniokoa. Wao watasema sema, lakini nitasonga mbele, tafata Mwokozi wangu, yeye njia ya uzima. Merci.
Merci, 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 merci. Anaitwa Mama Annie Pazia, asante sana. Endelea kusubscribe YouTube channel yake na anapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Asante kwa kuitazama hii interview. Subscribe YouTube channel Pazia TV live on live kutoka Dar es Salaam, Tanzania.